Mambo vipi mwana universe, bana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari nyingine. Hii ni kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe wamefika katika mahakama ya hakimu mkazi hapa jijini Dar es Salaam kutaka kujua au kupata taarifa zaidi kuhusiana na mwenzao ambao ni meya wa zamani wa Ubungo Bwana Boni Ai aliyekamatwa kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Taarifa hizo alizichapisha katika mtandao wa X ambao kwa zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Kuna sababu mbalimbali kutokana na kosa ambalo amelifanya, jeshi la polisi walikataa kuwekewa dhamana. Hii imesababisha yeye kuendelea kuwepo mahakamani kwa sababu alikosa dhamana. Pia walimuomba aweze kutoa password, yani nywila ya mtandao wake wa X ili kuweza kukagua akaunti yake, vitu ambavyo viweka kwenye akaunti yake na havina ukweli ndani yake. Naitwa Mr. Mzawa nikikupa taarifa hii, naomba nikuachie clip hii uweze kufuatilia ni kipi ambacho kiliendelea baada ya huyu. Lakini tukumbuke kuwa kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa, meya huyu alikamatwa kutokana na makosa ambayo aliyafanya. Lakini viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wakiwepo akina Freeman Mbowe mwenyekiti wa chama hicho waliamua kwenda kumjulia hali na kutaka kujua taarifa zaidi kuhusiana na yeye kuwepo pale mahakamani, kwamba ataruhusiwa arudi uraiani au ataendelea kukaa mahakamani kutokana na kwamba alikataliwa kutolewa dhamana. Ni vitu ambavyo waliamua wao kwa binadamu wao kwenda kumtembelea kutaka kujua zaidi. Lakini tukumbuke Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa na mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyafuatilia, hususani katika suala la uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine ambao wanahusika, viongozi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke pia kuna kipindi ambacho hivi karibuni walikuwa wameshaandaa maandamano, kitu ambacho hakikufanikiwa, na baadhi yao walikamatwa pia na jeshi la polisi wakawekwa mahakamani. Wao walitoka kwa dhamana mpaka sasa wako uraiani. Kwa hiyo wao pia wameamua kurudi sasa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujua mwenzao anaendeleaje ili kujua zaidi. Naomba nikuachie klipu iweze kufuatilia ni kipi ambacho kinajiri kwa wao kuwepo mahakamani. Asante sana, lakini pia nakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, jitahidi basi uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hii iweze kukufikia kwa haraka zaidi. Bonyeza button imeandikwa subscribe, bonyeza sehemu ya comment, andika kitu chochote, pia gonga like ili tuweze kuona kazi inaenda vizuri. Asante sana.